Na muungwana, leo hebu nikukaribishe tena kwenye chumba cha tatu kupitia Jarida la Simulizi. Na kwenye chumba cha tatu leo nataka tuzungumze kwa pamoja. Nasema kwa pamoja kwa sababu utakuwa na nafasi ya kushiriki kupitia comment yako hapo chini, kitu ambacho kinaitwa hisia za moyo zinavyokinzana na kipato. Ni hisia za moyo zinavyokinzana na kipato. Yaani mfano wa taarifa hiyo au ya hichi ninachokwambia ni kwamba kuna wakati hisia za moyo zinajikuta kwamba zinampenda fulani, hazihitaji kumkosa fulani, na zinajisikia zinapokuwa na fulani. Chunguza hiyo, na hakuna moment ya furaha ambayo anakuwa nayo haswa katika ulimwengu wa hisia, katika ulimwengu wa kimapenzi, kama anapokuwa na huyo fulani. That ndio wakati ambao huwa anaenjoy na ana feel kweli. Lakini sasa hisia hizi zinakuja kukinzana na kipato. Fulani huyu ambaye una feel vyote hivi, wakati mwingine unakuta kwamba hawezi kukufanya kuonekana dada wa kisasa, na hii mara nyingi ni kwa kina dada. Hawezi kufanya wewe kila fashion inayoingia na wewe hupo. Kuna out ambazo unasikiza tu shoga zako akizungumza. Ukweli ni kwamba hawezi, sio kwamba hataki, lakini hali yake ya kipato haiwezi. Unajikuta huyu mwanadada anachagua maisha ya kuishi kitumwa. Mimi huwa naita ni kitumwa. Kwa kweli huwa unaishi kama mtumwa, kwa sababu unajua kabisa hisia zako zinazungumza tofauti, lakini kwa vile unataka kuwa katika mainstream, unataka kuwa kama unavyowaona rafiki zako au baadhi ya watu ambao wanakudanganya kwenye mitandao ya kijamii, kwa lifestyle ya kwenye mitandao ya kijamii, inabidi sasa ukinzane na hisia zako za moyo na utengeneze hisia zako za matamanio. Hisia za matamanio za kumpata mtu ambaye atakupa cash ya kuweza dressing code yako kuifanya ikawa ya kisasa. Utajikuta kwamba unaingia kwenye maisha hayo hisia za tamaa kwa kuhakikisha kwamba unaenda kwenye viwanja ambavyo watu wanakwenda, wadada wenye sifa kama zako, wadada warembo wanakwenda, na wewe unataka kwenda. Kwa hiyo utajikuta hisia zako halisi kabisa za moyo unazikataa na unaishi kwenye hisia za matamanio, kwa sababu fulani anakupa kile unachokihitaji. Lakini unajikuta kabisa hata wewe mwenyewe kuna wakati unajiambia, mbona sifurahii ninapokuwa kwenye ulimwengu huu wa hisia, ninapokuwa kwenye maisha ya kimapenzi, mbona sifurahii? Lipi bora sasa? Haya maisha ambayo unaishi kwa trend, maisha ambayo unaishi yako vizuri, lakini moyo wako hauna furaha. Na sio kwamba kule huna furaha, una furaha kwa sababu unapata kila kitu, lakini inapokuja kwenye maisha halisi ya kimapenzi, maisha halisi ya kuufanya mtima wako utulie. Na mara nyingi hili pia linaletwaga mpaka na wazazi. Tunakubali hakuna mzazi ambaye huwa anataka maisha mabaya ya mwanawe. Na ndio maana wazazi huwa hawaangalii hisia za mtoto zinasemaje. Huwa wanaangalia mwanangu ataishi maisha mazuri, ataishi kwa amani hata nikianguka leo hapa. Lakini maskini wadada wengi wanaangukia kwenye mikono mwa watu ambao they are not perfect for them, na hawako perfect toka mwanzo, kwa sababu hata hisia zake mwenyewe haziongei. Tena kuna wakati hawa watu wenye vipato, hata huyo dada ambaye yuko naye si kwamba ni mtu ambaye ni chaguo lake, ana muonekano mzuri na yeye yuko naye kwa ajili ya luxury life, kwa ajili ya kwamba akitoka naye aonekana ametoka na mtoto mkali, lakini hisia zake zinazungumza kwa mtu mwingine. Ile real hisia kweli za kimapenzi ziko kwa mtu mwingine, lakini kuna mtoto anamuona huyu wenzangu kila siku akitoka anatoka na visu kama hivi. Na kuna sometime hataki pia huyu ambaye ni hisia zake za kweli kuna maeneo afike. Ni ukweli huo. Kwa unakuta mwanadada amelewea kwenye penzi ambalo linamuumiza roho yake, na hata huyu ambaye amelewea naye pia wala hana time naye, hajari kabisa kabisa, lakini yuko naye kwa sababu ya out na vitu vingine kama yeye jinsi alivyomweka. Mbaya zaidi sasa, wanaume wa namna hii huwa wanaishi na mwanamke wa namna hii kwa command sana. Yaani wenyewe pia wanakuwa wana hisia, wanajiona kabisa si deserve kuwa na huyu mtu, kwa wanaishi kwa command. Maisha ya huyu dada yanajikuta kwamba hayako huru, anapata kila kitu lakini hayuko huru. Anapangiwa utaratibu wa maisha, aende wapi wapi asiende. Still bado akikutana naye ndani hisia zake hazizungumzi kabisa. Tujaribu kuchagua hisia zetu zinavyotuambia kuliko matamanio ya fahari ya dunia yanavyotuambia. Kuchagua hisia zako kuna uwezekano mkubwa sana wewe na huyu ambaye hisia zako zinaongea pamoja mkatengeneza njia ya fahari ya dunia kwa pamoja. Mara nyingi wanasema hivyo, mna njia kubwa sana. Kama hajalala basi amka naye, na kama amelala muamshe, ili uishi kwenye ulimwengu ambao fahari ya dunia unaenjoy nayo Na fahari ya kihisia nayo ni enjoy nayo. Lakini ukikurupuka tu na mwingine anasema basi naenda mara moja, nataka nikatengeneze pale. Una uhakika utatengeneza? Una uhakika na yeye atakuwa ni zoba kwa kiasi hicho cha kukuacha upige mpunga kwake ili baadaye ukatumia na mtu ambaye unampenda? Hem, tujaribu kuziamsha hisia zetu, tujaribu kuamsha akili zetu. Japo wengine unakuta wazazi ndo huwa wanaingia kati kwenye masuala kama haya, lakini wazazi na sisi, hem, tuangalie kama unamtakia binti yako mema, hakuna jambo jema ambalo unamtakia kama kuwa na mtu ambaye yeye anampenda, yani wanapendana kwa ujumla. Hisia zake ziko huru kwa huyo mtu na huyo mtu hisia zake ziko huru, kuliko kumpandikiza kwa mtu ambaye hisia za mwanao kwanza haziko huru, na kwa huyo mtu ambaye umempandikiza pia hisia zake unakuta haziko huru kwa mwanao. Ndio hilo unakuta mtu anaishi na kibopa, lakini watoto watatu wote aliozaa naye huyo kibopa ni wa mtu mwingine kabisa, na kibopa hajui kwa sababu hafeel hisia zake kwa huyo mtu ziko mbali. Tuchague chaguo sahihi, tuchague chaguo ambayo hisia, maono na ndoto zetu zinatuambia kuliko fahari ambayo inatengenezwa kwenye macho yetu. Unajua hii ina tofauti sana. Hisia zetu na ndoto zetu katika maisha ya kimahusiano ni nyingine, lakini fahari inayotengenezwa mbele ya macho yetu ni nyingine. Kwa hiyo mara nyingine tunateleza, tunachagua fahari inayotengenezwa kwenye macho yetu, wakati njia sahihi ni kuchagua fahari iliyotengenezwa na hisia zetu na ndoto zetu, na hiyo ndio njia sahihi ya kukamata. Subscribe Jarida la Simulizi, bonyeza alama ya kengele, tuendelee kuishi pamoja. Hizi ni miongoni mwa dondoo dondoo tu za kimahusiano ambazo kawaida huwa tunapeana. Asante. Bado na nafasi ya kuwasiliana na sisi kupitia 06259689 0625995872. Lakini unaweza pia ukasoma hadithi zetu kupitia ukurasa wa Facebook unaitwa Jarida la Simulizi, hivyo hivyo. Chao.